Katika jina la Yesu Kristo tunagusa watazamaji wanaotuangalia kwa njia ya television saa hii. Yeyote anayetuangalia kwa njia ya TV, unaniangalia kwa njia ya television, tunakuunganisha na upako huu. Popote ulipo kule Arusha, popote uliko Dar es Salaam, popote ulioko kule Kigoma, popote Tanzania, nchi za nje, unatufuatilia kwa njia ya television na kuunganisha na hii neema. Kama kuna mgonjwa apokee uponyaji. Kama kuna cheti kipate kazi. Kama kuna mgonjwa apokee uponyaji. Kama kuna kitu kimepotea kipatikane. Kama kuna kitu kimepotea kirejeshwe. Kama kuna mtu anahitaji kitu apokee. Unahitaji nafasi nzuri, ipokee hiyo nafasi. Pokea miujiza sasa. Pokea uponyaji. Pokea nguvu ya Mungu. Nagusa kichwa chako, nagusa tumbo lako, nagusa kifua chako. Yeyote aliyepotea, natamka ndani ya masaa 24, kama kuna mtoto wako, ndugu yako amepotea, ndani ya masaa 24 apatikane. Chochote ambacho unakitafuta kwa miaka mingi utakipata kwa muda mfupi. Kuanzia sasa ninafungulia mawasiliano yako, nafungulia connection zako. Yeyote aliyekata connection zako nzuri, narudisha hizo connection.
Amen.
Narudisha connection zako nzuri.
Amina.
Yeyote mtu mzuri ambaye ulimpoteza arudi tena na zaidi.
Amina.
Mtu yeyote uliyempoteza, nafasi yoyote uliyopoteza, na kurudishia.
Amina.
Na kurudishia.
Amen.
Na kurudishia tena.
Amina.
Na kurudishia tena.
Amina.
Kuna watu wananiangalia kwenye television sasa, wamekaribia kufa. Ninazuia hicho kifo.
Amen.
Ninazuia hicho kifo.
Amina.
Huyo mgonjwa wako aliyoko ICU, tunazuia asife.
Amen.
Atoke ICU. Atoke ICU.
Atoke.
Atoke ICU.
Atoke.
Yes. Kuna kitu ulianza kupokea. Kuna dalili ulianza kuziona nzuri. Zile dalili zimekata. Narudisha tena.
Amina.
Narudisha tena.
Amen.
Huo muujiza hautaishia njiani.
Amen.
Huo muujiza hautaishia njiani.
Amina.
Huo muujiza hautaishia njiani.
Amina.